Inauma, unasikia akili.
Okay. Bwana, Disemba imekuwa ya moto kivile vile kisana sana. Bwana, mastori mengi yamekwenda kutokea katika mwezi wa Disemba tunavyozidi kuaga mwaka 2024, mwaka 2025 tukiufuatia. Stori kubwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwimbaji wa Injili mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Martha Mwaipaja. Bwana Martha Mwaipaja bwana, inasemekana stori kubwa sana, amemtelekeza mzazi wake, yani mamake mzazi ameweza kumtelekeza. Kwa hiyo hayo yamethibitishwa na mwanadada katika kutoa semina au katika kutoa ushuhuda katika kanisa moja maarufu sana. Kwa hiyo sasa baada ya kutoa ushuhuda mdogo wa Martha Mwaipaja ambaye anafahamika kwa jina la Beatrice Mwaipaja, ameweza kusema kwamba dada ameweza kumsahau mama kabisa. Kwa hiyo dada Martha Mwaipaja hata senti 5 hawezi kumpatia mamake, hawezi kumpa mamake. Tunapitia maisha magumu sana. Mwisho wa siku video ile itembea sana ya mwanadada Beatrice Mwaipaja. Lakini nakumbuka kwamba katika familia kina Martha ni familia ambayo imebarikiwa kutoa waimbaji wazuri. Beatrice mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, lakini pia hata Martha Mwaipaja ni mkubwa katika nyimbo za Injili. Lakini story kubwa katika mitandao ya kijamii ni kwamba leo siku ya tarehe 21 Martha Mwaipaja ameweza kutuma video katika mtandao wa YouTube kusema kwamba anapinga vile vitendo ambavyo mdogo wake ameweza kumchafua, yani kama amemchafua au kama amemdhihaki. Martha Mwaipaja ameongea maneno mengi sana kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea, kwa sababu tulitaka tuongee naye Martha Mwaipaja, akasema hawezi akaongea kitu chochote kwa sasa, lakini leo ameweza kuthibitisha vitu vyote ambavyo ameweza kusingiziwa yeye anavyodai au ameweza kuonewa. Kwa hiyo amesema kwamba anamwachia Mungu aweze kufanya kila kitu, kwa sababu binadamu hajaumbiwa kubishana. Vita ni ya Mungu na sio ya binadamu. Kwa hiyo msikilize Martha Mwaipaja kitu ambacho aliweza kuongea siku ya leo. Mimi natiki Classic Basic Super TV. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno subscribe, lakini pia usiweze kusahau kucomment hapo chini kuhusiana na hiki hapa kitu. Kitu gani umeweza kujifunza. Ubarikiwa.
Namaanisha kabisa niombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa inauma.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.